Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa madereva wanaoshiriki katika mfumo wa M-Mama kuwahudumia kina mama wajawazito pamoja na watoto kwa staha, huruma na upendo pale wanapowasafirisha kutoka katika maeneo mbalimbali kuelekea katika vituo vya afya. Makamu wa Rais amesema hayo wakati akizindua mfumo wa kurahisisha usafiri wa dharura kwa mama wajawazito na watoto wachanga wa M-Mama kwa mkoa wa Arusha katika hafla iliyofanyika hospitali ya Mount Meru tarehe 22 Juni 2023.
Natumaini kuwa mfumo huu utakapoenea nchi nzima utatuwezesha kutimiza malengo ya kimataifa na ya kitaifa ya kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na vya watoto wachanga. Hata hivyo, ili tuweze kufanikiwa, ni lazima sote kwa pamoja tushirikiane katika hili. Na katika muktadha huu napenda kusisitiza mambo yafuatayo. Moja, kwa wale wanaohusika na usajili wa akina mama wajawazito, hakikisheni mnatekeleza jukumu hili kwa ufasaha. Aidha, hakikisheni namba ya dharura ya simu, yaani 115, inafahamika na kwa kubandikwa sehemu mbalimbali ili wananchi waweze kuifahamu kirahisi. Lakini pili, endeleeni kutoa elimu kwa wananchi na kuwahamasisha wanawake kujifungulia katika vituo vya kutolea huduma za afya. Aidha, kwenye hili pia napenda kutoa wito kwa kina baba kuhakikisha wake zetu wanaenda kliniki muda wote wanapokuwa wajawazito hadi inapofika muda wa kujifungua, na hii itasaidia kupunguza dharura ambazo zinaweza kuepukika. Lakini la tatu, napenda kuwapongeza na kuwashukuru sana madereva wa jamii wanaoshiriki katika mfumo huu na kusaidia kuwapeleka akina mama wajawazito katika vituo vya afya ili kuokoa maisha yao na ya watoto wao. Nawapongeza pia kamati tendaji ya usimamizi kwa kuendelea kutumia TEHAMA na kuhakikisha malipo ya madereva yanafanyika kwa urahisi na kwa wakati kwa kupitia simu za mkononi au akaunti za benki. Sasa pamoja na pongezi hizi, napenda pia kutoa rai kwa madereva kuwahudumia akina mama pamoja na watoto kwa staha, huruma na upendo pale wanapowasafirisha kutoka katika maeneo mbalimbali kuelekea katika vituo vya afya.
Halikadhalika, Makamu wa Rais amewasihi wakazi wa Arusha pamoja na mikoa mingine kusajili akina mama wajawazito na kutumia mfumo huo wa M-Mama ili kuwanusuru wao pamoja na watoto, ambapo pia amesema mfumo huo ni mkombozi mkubwa, kwani kwa mkoa wa Arusha tangu uanze kufanya kazi mwezi Aprili 2023 hadi kufikia tarehe 20 Juni 2023 tayari imeshasafirisha jumla ya dharura 607, ambapo kati ya hizo asilimia 82 zilikuwa ni dharura za akina mama na asilimia 18 za watoto wachanga.
Hapa Arusha, tangu mfumo wa M-Mama uanze mwezi Aprili mpaka tarehe 20 Juni 2023, tayari umeshasafirisha jumla ya dharura 607. Kati ya hizo asilimia 82 zilikuwa ni za dharura za akina mama, asilimia 18 za watoto wachanga. Aidha, asilimia 93.7 ya wagonjwa wote waliosafirishwa kwa kutumia magari ya wagonjwa ya serikali, na hakukuwa na rufaa zilizotokea ngazi za jamii. Kwa kweli takwimu hizi zinaonyesha ni kwa namna gani mfumo huu ni mkombozi mkubwa sana kwa akina mama na watoto wetu. Hivyo napenda kutumia nafasi hii kuwasihi na kutoa wito kwa wakazi wa Arusha pamoja na mikoa mingine kusajili akina mama wajawazito na kutumia mfumo huu ili kuwanusuru wao pamoja na watoto wetu. Aidha, napenda kuhakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha upatikanaji wa huduma za afya ya uzazi, mama na mtoto, na kupunguza vifo vinavyotokana na uzazi na watoto wachanga. Lakini pia serikali ya awamu ya sita inaendelea na jitihada za kuongeza idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya vinavyotoa huduma kamili za dharura na upasuaji. Hadi mwaka 2022 serikali imeongeza vituo vya afya zaidi ya 500 kutoka vituo vya afya 155 mwaka 2017-18. Lakini pia serikali imeongeza vituo vinavyotoa huduma za watoto wachanga kutoka 14 mwaka 2018 hadi vituo 165 mwaka 2022.
Hadi sasa mfumo wa kurahisisha usafiri wa dharura kwa kina mama wajawazito pamoja na watoto wachanga wa M-Mama unafanya kazi katika mikoa 16 ya Tanzania bara ambayo ni Shinyanga, Lindi, Mtwara, Morogoro, Dodoma, Manyara, Singida, Simiyu, Mwanza, Mara, Arusha, Kilimanjaro, Tanga. Mikoa mingine ni Mbeya, Songwe pamoja na Rukwa. Faustin Gimu, elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya.